Stejini ni mhudumu amevaa bukta, utafikiri sijui kaitoa wapi. Ukimkosoa kwamba bukta ya mpira sio ya kuhudumia baa, anachomoka. Mimi jana nimechana ukweli na baadhi wamejiondoa, na sasa hivi nachana ukweli. Namba moja, unajua siku ya kesho kutwa tutakuwa na watu wengi, na watu wengi watatuangalia sisi kwamba huenda hatukufanya kazi nzuri ya kuchuja. Namba moja, tengeneza mazingira ya kuongea. Ukipata umisi utafanya nini? Leo unaambiwa ukipata umisi unasema nikitoboa. Sasa ukisema nikitoboa, wanaokuangalia watakufikiriaje? Ukitoboa nini? Kwa hiyo jirekebishe katika matamshi, maana wanaokuangalia ndio wanakupatia kula. Sawa? Ya kwanza. Namba mbili, umeongea vizuri, una confidence nzuri, lakini tengeneza ujumbe. Sawa? Watakuwa wengi, tuko wachache, tunarekebishana. Tengeneza ujumbe wa kugusa jamii. Sawa? Nimetoka namba tatu. Namba tatu, unaomba utakuwa mfano wa wakina mama, unatamani uwe mfano, lakini unaomba mfano wakati umekoga, umepiga nne, unaning'iniza mguu.
Naomba ambao tusiki kwenye hii meza tutoke. Maana tunayapata huku mengi sana.
Unaning'iniza mguu, sawa? Yaani inaonekana kama vile umesharidhika. Kwa hiyo ukiwa unaomba au unataka kuwa mfano, kuwa mfano katika nidhamu, sio unakuwa mfano unaning'iniza mguu, unatikisa mguu, sawa? Kwa hiyo next time, kesho kutwa tuangalie mambo hayo. Namba ngapi? Namba nne. Namba nne, uko vizuri sana, lakini nafikiri ni muda mfupi, lakini pambana kwenye Kiswahili, sawa? Pambana walau siku hiyo uwe perfect zaidi, sio? Uko vizuri, lakini siku hiyo uwe perfect zaidi, si ndio? Nashukuru sana. Namba tano, namba tano, safi sana. Namba tano, umeeleza, umetoa ujumbe wa kuelimisha jamii kwamba endapo ukipata utafanya moja mbili tatu katika jamii. Ni lazima nyinyi ukipata useme utasaidia watoto yatima au utasaidia kitu fulani ambacho unajua kabisa tunajua ni mchango wako. Si kama naeleweka? Umejitahidi safi sana. Kwa ujumla, nataka nitoe watu wawili, watu wawili wanaotoka, nataka niwataje hapa. Ni kwamba mbona unanisogelea? Nataka kuninyang'anya. Basi ni kwamba nawaomba sana, nitakaowataja watatupisha siku ya leo. Tutabaki na watu watatu ambao tutakuwa nao kesho kutwa. Nao watu ni kwamba nao wataja namba moja na namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano, livyo hapo ni kwamba mwende wote mwongeze jitihada ya ufanisi ili wale watakaolipa pesa zao waweze kulipa vyema zaidi. Msituangushe yale tuliyoona leo.
Muweze kuyatimiza na muweze kuongeza, na siku ya siku msiongeze mkaribu, muongeze katika hali ya kuweka ufanisi sahihi. Sawa, wote mmepita. Nampongeza sana kijana. Kijana pekee kati ya vijana 500 Kayanga. Wewe nitakupa zawadi yangu binafsi. Wewe umepindua Kayanga, vijana wamejificha. Zawadi yako nitakupa binafsi kutoka kwangu. Tunatengeneza mazingira ya kunyanyua Kayanga, lakini watu ni changamoto. Nawaomba kitu kimoja, msituangushe kesho kutwa. Sawa, mnatuangusha. Alafu mkifika kwenye stage, tengeneza mazingira ya kumiliki stage. Sio unafika pale pale umesimama unaondoka. Unanielewa? Tengeneza, uwe na confidence ya kuonyesha ujasiri wako. Mimi nilikuwa na wafyeka, unafika pale pale, unazunguka pale pale, unaondoka, wakati stage ni kubwa. Sawa? Hao watu wanataka kukuona unamiliki stage. Una confidence gani ya kumiliki stage? Unajiamini nini? Nawaomba kesho kutwa, mimi sibagui, na mimi nataka niwaeleze, sipendelei mtu, lakini kwenye ukweli utabaki kuwa ukweli. Mimi kesho kutwa ni mkasi na vema itakuwa vema. Siku zote natenda haki. Asante sana.